Ukiwa nami Akida Kilango, na sasa hivi nina wageni hapa, ninaye Captain Merdad Lunyilija, yeye ni mwanahabari kutoka BAMATA. Karibu sana Azam TV.
Nashukuru sana.
Lakini pia nina Inspekta Saad Mrope, katibu kamati ya ufundi BAMATA, lakini sura yake sio ngeni sana kwa sababu kwako wewe ambaye unamiliki kisimbuzi cha Azam TV, basi mara kadha unakuwa unamuona kwenye wale mapilato ama wale wanaoshika kipyenga kwa ajili ya kuweza kukipuliza. Yeye ni mmoja wapo, na uzuri ni kwamba amekuja hapa leo, ni Alhamisi, atakutana hapa na mzee wa kipyenga cha mwisho kwa ajili ya kuweza walau kubadilishana mawili matatu. Karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Masuala yako ya kamati ya ufundi najua hapo baadaye utatueleza ni kamati zile tunazozifahamu au ni kamati zipi, lakini kwa sasa nianze kwake Captain
Lunyilija.
Lunyilija. Sije nikakosea jina hapa, tukatoka nje pale tukakuta gari iko silence.
Hapana shaka.
Najua Michael Johnson Nguli atalimaliza hilo.
Hapana shaka.
Tuanze kwanza na tunapozungumzia mashindano haya ya BAMATA, inawezekana kwa yule ambaye anatazama muda huu anajiuliza kwanza BAMATA ni nini na safu yake ya uongozi iko vipi,
Nashukuru. BAMATA ni Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania ambao lilianzishwa mwaka 1977 likiwa na wanachama wake ambao tunaziita ni kanda. Lina kanda saba na Kuna kanda moja ya kiutawala.
ambazo ni zipi kanda hizo?
Kanda zilizopo katika baraza hili la majeshi la michezo ya majeshi Tanzania, kwanza ni kanda mbili ambazo zinatoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni kanda ya Ngome pamoja na kanda ya JKT. Kuna kanda ya polisi, kuna kanda ya uhamiaji, kuna kanda ya zimamoto, kuna kanda kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yaani ni idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuna kanda kutoka visiwani. Kwa hiyo hizi kanda 8 ndio zinaunda Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania ambao ni BAMATA.
Kama jina lilivyo, Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania, ushiriki wake unakuwa uko vipi? Ni kwamba wanajeshi pekee ndio ambao wanashiriki kutoka katika majeshi yetu ya ulinzi na usalama ndio ambao wanashiriki, au na sisi raia pia kuna namna fulani ya upendeleo tunakuwa tunashiriki hapo?
Ndio, nashukuru. Upande wa michezo, michezo yote tunayocheza inashirikisha wanajeshi kutoka haya majeshi yetu tulionao tulioyataja hapa kutoka kwenye hizo kanda. Lakini sisi sasa upande wa raia tunashiriki kama yule namba 12 mshabiki, kwa sababu sehemu yote tunapokuwa tunacheza mashabiki ni wote wanaruhusiwa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe pamoja na raia wote wanakuwa wanakaribishwa kuja kuangalia michezo ile. Kwa hiyo raia atashiriki kama mshabiki.
Inspekta Saad Mrope, nayo si vibaya ukapigilia msumari hapo kwenye hili la mashabiki kwa kuweza kufafanua zaidi na kuwapa utaratibu basi wale ambao watakuwa tayari kushiriki, na pia mtatueleza kwamba kwa safari hii michezo hii ya BAMATA inafanyika wapi.
Asante sana. Kwa mwaka huu BAMATA tutakuwa Zanzibar kwanza. Moja kwa moja tutakuwa Zanzibar kushirikisha vikosi hivi ambavyo vimetajwa, na katika kuongezea hapo naomba niongezee na kanda moja kutoka magereza, na yenyewe ipo. Ni moja kati ya kanda zetu ambazo zinaunda ili baraza. Na michezo hii inapofanyika Zanzibar, kwa maana ni kama ni mkoa ambao tumechagua kwenda kufanya kwa mwaka huu. Miaka yote inapoenda kila mwaka huwa tunatafuta sehemu ya kwenda kufanyia mashindano. Kwa nini tunaenda huko? Kwa sababu tunafuata wananchi kila mkoa ulipo kuonyesha majeshi yao, vyombo vyao vya ulinzi na usalama vinavyoshiriki katika michezo hii. Kwa hiyo wananchi wote ndio tunaowafuata sisi kule walipo ili kuwaonyesha michezo hii. Mwananchi yoyote ambaye yuko huru, yuko na muda wa kuja kushiriki na sisi, anaruhusiwa kuja na anaruhusiwa kushiriki na sisi pale tunapoendesha mashindano yetu, kwa sababu kuchezwa na wanajeshi au vikosi vyetu vya ulinzi hatuzuii wananchi kuja kujihusisha na michezo yetu. Hivyo tunawakaribisha sana muda wote wanapoona michezo hii inafanyika, na wenyewe waje bila kiingilio chochote katika michezo yetu, wanaruhusiwa kushiriki.
Kwa kuwa wewe upo katika kamati ile ya ufundi, sasa hebu tuambie kamati ya ufundi hapa ni vitu gani hasa ambavyo mtakuwa mnajishughulisha navyo?
Kwanza kikubwa tunatakiwa tutambue na wananchi wafahamu pia, kwenye tunapozungumzia kamati ya ufundi na utaalamu, nimekuja hapa kwa ajili ya kueleza namna gani, michezo gani ambayo tunashiriki, ambayo vikosi vyote vitashiriki. Kama ilivyotoka kutangulizwa ni kanda 7 ambazo zinashiriki, hizo ni kama timu tuseme ndio zinazoshiriki ni kanda, lakini michezo inayoshirikishwa iko ndani yake katika hii kamati ya ufundi sasa ambayo tumeiweka, na vikosi vyote vinatoa timu kwa ajili ya kushiriki katika michezo hiyo.
Nikija kwako Captain Lunyilija, ushiriki kwa upande wa timu za wanawake tutegemee kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ama kuna maboresho zaidi, kwa sababu kwa vipindi vilivyopita inaonekana kwamba ushiriki wao umekuwa si wa kihivyo naweza kusema.
Nashukuru. Hilo ushiriki kwa upande wa wanawake ni tofauti kidogo kwa BAMATA. Ushiriki kwa upande wa wanawake na wanaume ni sawa sawa kwa BAMATA, kwa sababu hizi timu zote zilizopo zina wanaume na wanawake, ukitoa mchezo wa netball ambao ni wa wanawake peke yake. Na michezo hii kwa upande wa wanawake una msisimko mkubwa sana, kwa sababu hapa katika hizi timu kuna dabi kama 4 hivi. Ni dabi ambazo ni za hutakiwi kuzikosa. Mfano naweza nikakupa dabi ya idara maalum ya serikali za mapinduzi ya Zanzibar wakikutana na JKT, vumbi linalotimka pale si la kawaida. Wakikutana JKT na Ngome ni dabi moja ya hali ya juu sana. Kwa hiyo ushiriki wa wanawake na wanaume kwenye mashindano ya BAMATA ni 50-50.
Umetaja hapo Ngome, umetaja JKT. Kuna yule sasa ambaye anatutazama muda huu anakuwa anajiuliza tofauti ya michezo hii ama mashindano haya na yale ya CDF ambayo tulikuwa tukiyashuhudia mubashara kupitia hapa Azam TV, tofauti yake ni ipi hasa?
Ndio, nashukuru. Tofauti ya haya mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi CDF Cup na hii ya BAMATA. Mashindano ya CDF Cup yanashirikisha majeshi ya ulinzi ya wananchi wa Tanzania, ambapo tunakwenda kuna kamandi ya jeshi la anga, kamandi ya jeshi la nchi kavu, kamandi ya jeshi la wanamaji na jeshi la akiba. Sasa wale wote ukiwaleta kwa pamoja ndio wanaunda mashindano ya mkuu wa majeshi. Ni kwa upande wa jeshi la wananchi wa Tanzania na kamandi zake. Lakini mashindano ya BAMATA yenyewe yanahusisha jeshi la wananchi wa Tanzania lenye kanda mbili pamoja na majeshi mengine yote yaliyopo hapa nchini. Ndio utofauti wake. Yale ya CDF yanakuwa ya jeshi la wananchi, lakini haya yanajumuisha jeshi la wananchi na majeshi yote yaliyoko hapa nchini.
Nikija kwako Inspekta Saad Mrope, Kapteni amezungumzia kuhusiana na dabi zilizopo. Sasa wewe si vibaya ukatueleza kwamba michezo itakayohusika ni michezo ipi, na je, kuna ongezeko kutoka katika michezo iliyochezwa wakati uliopita na mashindano haya ambayo tunaendea Septemba 6 mwaka huu?
Michezo ambayo tunashirikisha kwa mwaka huu tumependekeza michezo 7 ambayo itakuwa na msisimko mkubwa sana, na hizo dabi anazozitaja humu ndo zimesheheni kwenye hiyo michezo ninayokuambia.
Si vibaya ukatutajia pia.
Mchezo wa kwanza tunashirikisha mchezo wa mpira wa miguu ambao huu utakuwa na upande wa wanaume peke yake. Lakini mchezo wa pili unaoshirikishwa ni mpira wa netball. Netball wenyewe utakuwa ni wanawake peke yake. Sasa michezo inayofuata yote ndo kwenye kivumbi, kwa sababu hapo kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo ukimpiga mwenzake kwenye mwanamke, upande wa wanaume utakuja kupigwa, lazima atakutaka kurudishia kisasi. Hapo tuna volleyball ambao mchezo huu utakuwa na wanaume na wanawake, tutakuwa na basketball, kutakuwa na wanaume na wanawake, kutakuwa na mchezo mwingine wa handball ambao ni wanaume na wanawake, kutakuwa na mchezo wa riadha wanaume na wanawake. Lakini mchezo mama na mchezo kubwa kabisa ni mchezo wa kulenga shabaha au shooting ambao tunatumia risasi kulenga shabaha. Ni mchezo mama katika majeshi yetu.
Bila shaka hapo ushindani sasa ndipo unapokuwa mkubwa kabisa.
Sasa hapo ndo battle yake, sio mchezo.
Sawa. Kwa upande wa viwanja Captain Lunyilija, viwanja ni vipi vitakavyotumika?
Nashukuru. Upande wa viwanja swali zuri sana kwanza. Na ndo zima hasa ya kuyapeleka mashindano yetu mwaka huu visiwani Zanzibar.
Kuna uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuboresha na kujenga viwanja vipya. Na viwanja vingi bado havijatangazwa sana, ule uwekezaji bado haujatangazwa kwa kiwango cha juu. Sasa sisi BAMATA tunakwenda pale kwa ajili ya kuvitangaza vile viwanja, ule uwekezaji mkubwa. Ni mmoja tu nadhani ambao unaonekana sana, uwanja wa Amani ambao utatumika.
Ambapo pia katika michezo hii ya CHAN pia tumeshuhudia michezo kadha ikipigwa pale, fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita pia tulishuhudia ikipigwa hapo.
Yes, wa Chani ulitumika. Yes. Sahihi.
Na hata Tanzania Taifa Stars watakwenda pia pale, kuna michezo miwili itachezwa hapo.
Sahihi. Huo ni wa kwanza. Uwanja wa pili utakuwa ni Mao Zedong. Mao Zedong ni uwanja ambao uko pale pale Michenzani, ambao umeboreshwa. Ni uwanja ambao uko kwenye hali nzuri, viwango vya juu. Lakini kubwa zaidi ni viwanja vya Maisara. Vile ni viwanja ambavyo vimetengenezwa kwa viwango vya kimataifa sana. Kwa yeyote Mtanzania yoyote akiviona pale, ukifichwa pale code ikapigwa ile zile pichi ziko pamoja ni nyingi, ukaambiwa taja hivi viwanja viko wapi, huwezi ukaamini kama tunavyo hapa Tanzania. Ni viwanja ambavyo vina ubora wa hali ya juu na ni uwekezaji mkubwa sana uliofanyika katika kujenga vile viwanja vya Maisara. Vyote hivi tutaviona kwenye mashindano ya BAMATA. Tutashuhudia uwekezaji uliofanyika pale.
Kwenye upande sasa wa shabaha, hapo uwanja utakaotumika ni upi, au hili sasa linabaki kwamba halitaenda wazi zaidi kwa watu kuweza kufahamu upande wa shabaha?
Aha, upande wa shabaha naweza nikaiongelea, kuna uwanja maalum ambapo yatakwenda kuchezwa au mashindano ya shabaha maeneo ya Chukwani, uwanja na maelekezo yatatolewa wakati mashindano yakiwa yanaendelea, kwa sababu tunahusisha risasi za moto. Kwa hiyo utawekwa kwenye sehemu ambayo ni salama zaidi.
Salama zaidi.
Yes, ili kuepusha madhara.
Kwa yule ambaye anatazama muda huu kupitia Viwanjani, unahisi kuna mvuto gani hasa ambao basi utamfanya mtu aweze kupanda Kilimanjaro 8 kwenda Zanzibar kusema kwamba lazima nikashuhudie michezo hii ya BAMATA?
Unajua umuhimu au tuseme mvuto mkubwa sana wa michezo hii, majeshi, ukichunguza vitu kidogo kwa undani, vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, haya majeshi yetu yamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kupatikana kwa vipaji ambavyo vinapeperusha bendera ya nchi kitaifa na kimataifa. Hata timu zetu za ndani utaona, hata michezo yetu ya ndani utaona kuna wanamichezo wengi ambao wanashiriki katika ligi za ndani mbalimbali, mpira wa kikapu, mpira wa miguu, netball, wengi wanatoka kwenye hivi vikosi ambavyo vipo huku, na hata wengine tunatambulika katika ligi, lakini ukiangalia source mama tunapotokea ni kwenye BAMATA pamoja na vikosi vyetu. Hivyo basi mtu anaweza akasema mimi naweza kupata nini zaidi? Kuna vipaji vingi sana ambavyo unaweza kuviona kwenye mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wowote au mechi, mashindano yote yale. Katika mechi ambazo tunaenda kushindana, kuna faida kubwa sana utaenda kuipata kwa sababu tuna vipaji vingi sana na tunazalisha vipaji vipya kila siku, na ndio maana wanaweza kuspoti hivi vipaji wanakuja kuchukua kutoka katika majeshi yetu, na ndio maana tunaweza kuenda kimataifa zaidi. Tuna wachezaji wetu ambao wanariadha, michezo mingine, kina Simbu.
Kina Simbu wanaingia hapo.
Simba.
Ukiangalia kuna wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya NBC wanatokea katika hivi vikosi vyetu. Marefari wengi ambao tupo katika NBC pia tunatoka kwenye vikosi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambao mtu akija kwenye viwanja atafaidika navyo sana, nje ya kuchukua ile kwamba naenda kuenjoy, lakini unaenda kupata vipaji vya kuweza kuendeleza katika mashindano mbalimbali.
Bila shaka popote panapokuwa kuna ushindani, motisha lazima inakuwa ipo. Kwa upande wa zawadi ziko vipi?
Kwanza kabla ya zawadi, kwa swali lililopita kwamba ushindani unaotegemewa kuwepo pale kwenye mashindano haya. Kwa kifupi, kama ushawahi kuona michuano ya Olympic inavyofanyika, sasa ile ni Olympic nyingine ambayo inachezwa hapa nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo ile burudani inayopatikana kwenye mashindano ya Olympic ndio iliyoko pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna mwananchi au shabiki yoyote ambaye ana ndoto za kwenda kuangalia michezo ya Olympic, anaweza akaanza kuangalia kwanza hii ya kwetu ya BAMATA, kwa sababu ina sura ile ile, ina quality zile zile za kimataifa. Tumeongelea kina Simbu, mwanariadha ambaye anatuwakilisha vizuri, kina Magdalena Shauri, kuna boxing ambayo haitakuwepo kwenye mashindano haya, lakini mwakani itakuwepo. Kuna maboksa kama kina Changalawe wametuwakilisha vizuri sana nje. Wote hawa wanatoka kwenye timu za majeshi. Kwa hiyo unaona picha unaoipata pale ya ushindani ambao unaenda kupatikana kule Zanzibar. Kwa hiyo ni burudani ya hali ya juu, ushindani wa hali ya juu, viwango vya hali ya juu, ni viwango vya kimataifa. Kwa hiyo na vile vile tuchukue nafasi hii, vile vyama vya michezo, mashirikisho ya michezo yaliyoko hapa, shirikisho ya riadha, ngumi wakati ikiwa inachezwa, mpira wa mikono, basketi, waje waangalie vipaji pale kwa ajili ya vitatusaidia kwenye uwakilishi wetu wa timu za taifa, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana viwango vinavyokubalika kimataifa. Upande wa zawadi kama ulivyoongelea, mcheza vizuri hutuzwa. Kuna vikombe vipo na kuna vyeti vya ushiriki vipo, vya aliyefanya vizuri vipo, zawadi nyingi. Na vile vile zawadi ni kubwa, ni kuonyesha unaingia kwenye platform, unaonyesha uwezo wako, kisha kutokana na uwezo wako unasogezwa mbele, utaliwakilisha taifa. Ni zawadi kubwa, peperusha bendera ya nchi nje.
Unavyoenda unakabidhiwa bendera ni heshima kubwa sana.
Sasa kule utafaidika na vitu vingi baada ya sisi kutuwakilisha. Watakuona, tutakutumia sehemu nyingi. Hiyo ni zawadi kubwa sana. Platform hii hapo wachezaji watakwenda kuitumia.
Umewakaribisha pia wananchi wa kawaida kabisa kuweza kuja kushuhudia ama kuhudhuria katika michezo hii. Pengine kuna yale ambao wanatakiwa kuyazingatia, labda upande wa mavazi, vile wanavyokuja, yako ya kuzingatia ili kuweza kupata fursa ya kushuhudia michezo hii
Nashukuru sana. Sports, njoo namna yoyote utakavyokuwa umevaa, ili mradi usivunje taratibu zilizopo. Unaruhusiwa kuvaa vyovyote ili mradi usivunje taratibu.
taratibu. Si vibaya ukawakaribisha tena wale ambao wanakaribishwa kuja kwa msisitizo zaidi kabla tujahitimisha.
Zanzibar BAMATA 2025 tunakuja, karibuni wote, hakuna kiingilio. Karibuni mpate burudani, karibuni mfurahie na majeshi yenu. Ndio.
Upande wa michezo sijajua unashiriki mchezo gani?
Mimi ni karateka, nashiriki kwenye timu ya karate.
Kwa hiyo utashiriki katika upande huu.
Nitashiriki, lakini kwa mwaka huu mashindano timu za karate hazitacheza, ila mwakani zitakuwemo kwenye mashindano.
Ndio. Kwa upande wa Inspekta Mrope tunafahamu kwamba yeye ni mpuliza kipenga. Je, tutegemee kukuona katika eneo hilo au kuna mchezo ambao utashiriki na kamati yako ya ufundi?
Kwenye swala mimi ni michezo yote nashiriki, kwa sababu ukisema kamati ya ufundi michezo ndio ipo kwenye fuko langu, alafu sasa ni katibu, kwa ndo mratibu au mzungukaji wa vitu vyote ambavyo vinahusu michezo. Kwa hiyo ukisema michezo, mimi nitakuwa kwenye michezo yote. Na kwenye swala la filimbi usishangae ukaja hapo ukanikuta nipo kati mzee, nikafungua mwenyewe mechi ya ufunguzi na fainali ninaweza nikacheza tena mwenyewe.
Hilo pia linawezekana.
Kwa hiyo usishangae kwa sababu ndo sehemu yetu ya kujidai kama majeshi.
Kwa kuhitimisha, kuna ambalo labda mngependa kuwafahamisha wanaotazama muda huu ambalo sijaliuliza? Nikianza kwako Kapteni Lunyilija.
Kwanza nipende kushukuru uongozi wa BAMATA chini ya mwenyekiti Brigadier General Saidi Hamis Saidi, mwenyekiti msaidizi ni kamishna msaidizi wa zimamoto anaitwa Kennedy Komba na katibu David Luoga Kanali. Kwanza kwa kutuamini na kutuambia nendeni mkawajulishe wa Tanzania nini kinakwenda kufanyika Zanzibar. Hilo la kwanza la kushukuru uongozi, lakini kikubwa zaidi tupende kuwakaribisha tu wote kama tulivyosema mwanzo, watakaoweza kufika viwanjani na watakaoona kwa njia ya televisheni na njia zote za mawasiliano zilizopo. Tuwakaribishe sana wananchi, mashindano ni yao, majeshi ni yao.
Kamati ya ufundi kwa kuhitimisha.
Kwa kuhitimisha, mimi nina mambo mawili. La kwanza, michezo ni sehemu salama kwetu sisi kama majeshi na wananchi, na sio michezo ya majeshi, hii ni michezo ya nchi nzima, hivyo kila mmoja anakaribishwa kuja na kila mmoja aje kuenjoy katika michezo hii. Lakini pia vile vile huu umoja wanaouona wananchi kwenye vyombo vyao vya ulinzi na usalama, Na tunataka umoja huu pia uwaingie na wao kwa nchi nzima ili tuweze kutunza amani yetu. Kwa michezo ni silaha kubwa ya kutunza amani na mshikamano wetu kama Watanzania.
Ni Septemba 6 mpaka Septemba 6 mpaka 18.
18.
Naam, walikuwa ni wageni wangu hao kutoka BAMATA, ambapo hapa nilikuwa na Inspekta Saad Mrope, yeye ni katibu kamati ya ufundi BAMATA. Umezoea kumshuhudia katika ligi kuu ya NBC akiwa anapuliza kipenga, ligi ambayo itaanza hivi karibuni. Mchezo wa ngao ya jamii ule ni itakuwa ni Septemba 16.
17.
Bila shaka utakuwa kule, kwa hiyo huku tutakukosa. Lakini kuna ile Simba Day pamoja na kilele cha wiki ya wananchi, ziko hivyo. Lakini pia nilikuwa hapa na Captain Merdad Lunyilija, yeye ni mwanahabari kutoka BAMATA. Niwashukuru sana kwa kuweza kufika hapa Azam TV na kuweza kutufahamisha kuhusiana na hili ambalo linaenda kujiri pale visiwani Zanzibar kuanzia Septemba 6 hadi Septemba 18. Kama ipo sehemu mimi nitayopenda kwenda kushiriki ni kwenye Shabaha.
Karibu sana.
Niwashukuru sana.
Karibu sana.
Naam, ni wageni wangu hao ambao nimekuwa nao hapa katika Viwanjani. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea bado yapo mengi ya kukufahamisha hapa katika Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango.